Barabara kabisa, mtazamaji unayopenda runinga ya KBC Channel 1, ahlan wa sahlan wa marhaba. Siku zote wanasema kila kilicho na ugumu hakina budi kuwa na wepesi, na wakatangulia wakasema kwamba mwanzo wa kitu ndio mwisho wake, lakini sisi hatuna mwanzo, hatuna mwisho. Mtazamaji, karibu kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili kutoka shule ya mabanati ya Embakasi, yani Embakasi Girls Secondary School. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Ewala, asante sana mtazamaji. Kumbuka Waswahili wanakuambia elimu ni taa gizani uzagaa. Tunapokutana katika msimu mwingine hapa Embakasi, nina imani fika kuwa mtazamaji utapata fursa kuweza kuburudika, kuweza kutathmini shughuli nzima kuanzia hapa mpaka mwisho. Ndiyo safari na mkoko unaalika maua ndani ya sanaa ya Kiswahili. Kuwa na safiri na pamoja nasi, basi itakuwa ni safari yenye furaha isiyo kifani. Hatuko peke yetu, kumbuka majaji wapo. Upande wangu wa kushoto yupo Jaji Kikechi Kombo.
Barabara kabisa mtazamaji, kwenye safari ya sanaa ya Kiswahili, mimi na mwenzangu Momanyi ni watangazaji tu, lakini lipo jopo la majaji ambalo litatusaidia kutathmini viwango ambavyo wanafunzi hawa wanavyo katika kutangua masuala mbalimbali. Nikianza na upande wangu wa kushoto, yupo Jaji Simiyu. Fursa ni yako, mtazame mtazamaji na umsalimu mchana wa leo kwenye sanaa ya Kiswahili.
Naam, karibuni sana hapa Embakasi. Kwa jina ni Bwana Simiyu, niko hapa ili tufanikishe hii kipindi chetu cha sanaa ya Kiswahili. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Bila shaka mtazamaji, ubavuni mwake yupo Kikechi Kombo, mwalimu na vile vile pia mwanaraga maarufu. Kombo, zungumza na mtazamaji wa sanaa ya Kiswahili.
Safi, hamjambo wanafunzi? Naomba mnipungie mkono. Safi, kama mlivyoelezwa, jina langu ni Kikechi Kombo, mwalimu wa shule ya upili na mwandishi wa vitabu vya Kiswahili katika shule za upili na shule za msingi. Na furaha kuwa hapa, natumai mtashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuweze kuwa tumeburudika na kuelimika. Wama husema adhaniaye amesimama aangalie asianguke. Nashukuru bingwa.
Bila shaka mtazamaji, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kwa sasa tupate wanafunzi hawa waweze kutuimbia wimbo wa taifa na tuanze kitengo chetu cha kwanza, kipaji changu kwenye sanaa ya Kiswahili. Tafadhali wanafunzi, twaomba wimbo wa taifa.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi. Let us sing to the Lord our God.
Let us sing a joyous song to him. Let us sing a song of praise to him. He will always cover us by his blood. Oh Lord, we come before you to praise and honor thee. With your love and endurance, you have kept us to this day. We revive you, most gracious Lord, for your love and care for us. Through your guidance we will strive to excel and be the best.
Mtazamaji, kutufungulia sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili kutoka Embakasi Girls Secondary School ni wanafunzi hawa wenye tajriba na vipaji vya uchoraji. Je, watatuchorea nini? Watamchora mwelekezi wetu Fadhili Athman kwa kimo chake au watamchora mwenzangu Mathias Momanyi kwa tumbo lake? Tuangalie.
Mchoro huu unaonyesha msichana aliyebeba maua. Huu msichana anapenda mazingira yake na anataka kuyaboresha kwa kupanda maua haya kwenye bustani.
Maini Kwani binadamu badilika kama kinyonga. Tangu nikupate Yesu, sitafuti tena. Upendo wako unanipa nguvu. Nikiwa nawe Yesu, nitaogopa nani? Nitaogopa nini? Hey.
Mbele yenyu ni wana Demekech na tumewaletea mafoka. Si aliniambia ati I'm the main, kumbe ilikuwa the main lie.
Aliniambia ati I'm the main, kumbe hiyo ndio ilikuwa the main lie.
Alinishow nimpe chance ya kunimiss, kumbe alikuwa anataka ni go missing out of his life. Si alinishow apendi vile na dress ati nivae tight na crop, kumbe alikuwa amepata crush ya navaa tight na crop na alikuwa anataka kumuona daily in me. Si alinibeba kaa fala cause alijua nampenda kaa fala and I could do anything and everything for him cause he was my everything. Si nililia, nikaumwa, but all in all nikakumbuka one day madhe akinikalisha chini akinishow nisilet msee break heart yangu in 30 seconds, yet aliniweka 9 months tumboni. Maboi huku nje wanatry kuniweka, siku mbili tatu zikiisha wanadai wamechoka, wanabaki wakisema Aubrey kisirani, Aubrey poko fulani mtaani.
Fulani mtaani. Sikiza, Dear Heart. Dear Heart ilikuja kuumia sana ile time alinishow sina vibes kali kaza Chris Breezy, ndio alikuwa amepata crush yako na vibes kali na alikuwa anataka kumuona daily in me. Si nilifanya everything akuwe happy, lakini in return sikutaka kujua kilicho happen before. Si iliniuma na nikalia, lakini nikakumbuka what my mama told me ati never fight a losing battle. Si nilimove na nikasonga, lakini ilikuwa na run kwa mind akisema ati I'm the only one, ati I'm the main, kumbe hiyo ndio ilikuwa the main lie. Sasa alisema atasimama na mimi kidete hadi mwisho, lakini nilibaki single masaa ya mwisho. Najua inaweza kuwa ina sound funny, but what heart is to love but not be loved in return. Dear heart. Dear heart, I'm sorry.
Dear heart, I'm sorry, tulifall in love but I guess mali tulifall kuna mwiba juu tulishaumia.
Tulifall in love but I guess mahali tulifall kuna mwiba tulishaumia.
Wezi buy respect kwa mall. Ambia tu jeuri bye bye na utasurvive. Youth hufanya small errors kwa hii era, wakidhani wanaweza kumbe wanajiweza. Wanajiwest kwa kujitupa kama waste. Hawajiamini, hawajidhamini, wamekaza viuno kama nyingu, waonekana namba 8 for sponsor tunapo kunonona kilala ndani. Wamekaza beti kama vibeti vya sugar mummies wenye wameshindwa kukazana na rika zao kudecide kulaga mamis boy na sugar za ubeti wao. Hawafai. Hawafai kukutreat kama we si mgonjwa wa brain, cause nasikia wanajiita doctors, ati love doctors. Wanajiita love doctors cause wanajua kudokta weza kuna sa young love, young love rejects. Kama hao ndo love doctors, basi hizi injections za sugar daddies tunakataa. Tunakataa cause hizi injections zitadunga ndani kwa ujuzi tupate ugonjwa wa tumbo kufura for a period of season na no good reason. Mafisi wako kila side hadi tumeshindwa kudecide wapi kwa kuhide. Kila mtu ni chui in heights za kondoo. Tume hide in silence for long, but leo manze jo tunawa silence for good. Hii WhatsApp group tume left. Mmetu group online ndo mtu inbox one by na abortion we next online. Mi natoka group yenyu na ukini inbox na kublue tick, then ticks zenyu nazipa wrong, zijua hapa zinyonyi kitu, ziko wrong. Na ukizidi na kublock na block zako najenga nyumba for safety. Si mnajua siku koma, na wapa koma, na wapa full stop. I say full stop to overdose our youth. Na wapa msomo, muandike will revise in future. Na wapa ilani, kozonyo mtatoka kwa packets za cigarette. Na wapa chupa ya Blue Moon, msome, it's strictly not for under 18. Mwache muni yetu shine high, msituweke high kwa love. Mtu blackmail tubaki tukilove kwa love ya love yenyu. Mimi nataka kubaki high in Holy Spirit na si spirit za makali yenyu. Si mnajua mimi husemanga ukweli. Peace. Shukran.
Mbele yenu ni mabanati kutoka shule ya wasichana ya Embakasi. Tuko tayari kuwaletile shairi lenye mada mavazi rekebisheni. Makinika. Vazi jema kivalia huongezeka heshima, staha mtu kapewa pote endapo daima. Mavazi duni si sawa, kina dada ninasema, mavazi rekebisheni, usherati umezidi. Longi nyuma kushika, mapajani kubana, chupi zinapofika dhahiri kuonekana. Bure mnaibika na kujishusha maana. Mavazi rekebisheni, usherati umezidi.
Kifuani kujikata, maziwa yaning'inia. Kitu gani mnawaza? Hamna habari nyie. Ni ashiki mwasambaza, sikizeni niwaambie. Mavazi rekebisheni, usherati umezidi. Sitakosa zitaja siketi mnazovaa, zaisha kwa mapaja, kikiri kuchuchumaa. Iko wazi nyonga moja, mkato unavyokaa. Mavazi rekebisheni, usherati umezidi. Wazitawasomea nguo hizo nguo gani? Dada zetu mwakosea kuzivaa hadharani. Ndizo hizo uchochea usherati mitaani. Mavazi rekebisheni, usherati umezidi. Sita namaliza, msiige ya kigeni. Iwapo wajiuliza na kereketwa na nini, ni staha na himiza, sio yake kuhaini. Mavazi rekebisheni, usherati umezidi. Swadakta.
Mavazi rekebisheni, usherati umezidi. Ndiyo kauli mbiu ya shairi lililotoka hapa kutoka kwa wanafunzi. Bila shaka ujumbe mzito Momanyi, utapata kwamba siku hizi watoto wa kike wanavalia nguo ambazo zisizoeleweka na wengine wetu waume macho ni makubwa. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi kuhitimisha sehemu yetu ya kwanza ya sanaa ya Kiswahili, kipaji changu, kutoka Embakasi Girls Secondary School. Lakini usiende mbali, pumziko fupi. Mwalimu Mathias Momanyi atakuwa na jaja kama pishi la mchele na bunge la mwanafunzi. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Sadakta mpenzi mtazamaji, kumbuka ni furaha iliyoje tunapokutana tena. Kumbuka hapa katika shule ya mabinti Embakasi tunaangazia bunge la mwanafunzi, kitengo ulichokisubiri kwa kina, na hapa ndipo tunajadiliana leo tupate suluhu ya kudumu. Je, ni kweli mada inavyosema teknolojia imefanikisha na kusababisha maendeleo makubwa? Weza kutathmini mwenyewe katika vitengo mbalimbali, si viwandani, si katika kilimo, si katika mawasiliano. Ukiingia katika ulimwengu mzima, kila mmoja atakueleza yakini teknolojia ina mchango gani. Ukipenda teknolojia, habari na mawasiliano, TEHAMA. Hapa nipo nao wabunge kutuarifu na kutueleza paruanja. Jina lako nani mbunge?
Jina langu naitwa Bushnell Wambani.
Bushnell Wambani, asante sana mbunge. Jina lako?
Jina langu ni Faith Kavata.
Faith Kavata, asante sana mbunge Faith. Nawe?
Jina langu ni Immaculate Achieng.
Achieng, asante sana. Upande wangu wa kushoto yupo naye, yupo mbunge. Tupate jina lake. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Jacinta Onyango.
Asante sana Jacinta, tuko pamoja mbunge. Nawe?
Jina langu ni Letangule Marion.
Shukran jazila. Nawe mbunge?
Jina langu ni Jayashi Agumba.
Asadakta zaidi binti. Kumbuka hapa mtazamaji, ndipo tutaweza kupata suluhu. Watatueleza nini? Tuanze na wale wanaokubali. Je, ni kweli teknolojia imeleta maendeleo na kusababisha ambayo ni makubwa zaidi nchini? Wasemaje?
Asante sana kunipa fursa hii, na naunga mkono kwa upande wa teknolojia imechangisha na kufanya nchi yetu kuimarika kielimu, kama vile kumeimarika kwa tarakilishi. Watu wengi wanatumia tarakilishi nyumbani na hata katika shuleni, kama vile kompyuta. Haswa wakati wa corona, janga la corona, walimu wengi walikuwa nyumbani na wanafunzi wanaweza kuwasiliana kimasomo kupitia kompyuta ama mtandaoni.
Sadakta, umemsikiliza binti huyu ametueleza Bushnell kwenye tathmini yake, lakini tusikilize anasemaje mbunge. Kauli zako ni zipi? Tusikilize msimamo wako.
Ningependa kusema ya kwamba teknolojia imeleta madhara mengi kuliko manufaa yake. Tunapoangalia kwa upande wa matumizi ya tarakilishi, wanafunzi wengi wameweza kutumia tarakilishi kuingia utandawazi, ambayo wanapata chanzo ya kutazama filamu ambayo hazifai kwenye mtandao. Na unapata wanafunzi Wanadhoofisha umakinifu wao katika masomo. Unapata wakati walimu wanafunza kutumia mtandao, au wanafunzi hawatii maanani yale walimu wanasema, bali wanaangalia filamu ambayo hazistahili. Kwa hivyo teknolojia imeleta madhara mengi kuliko manufaa.
Kuntu zaidi anatueleza bayana kuhusu maadili, ametueleza namna maadili yamemomonyoka, mmomonyoko wa maadili. Hebu tueleze kwa kina, je, mnasadiki na kukubali anavyosema?
La, sikubali. Kwa kuwa teknolojia imekuwa kitu cha kwanza katika mawasiliano. La hasha.
Mwenzake anaweza kumsaidia, anaona pale kidogo hoja zake zahitaji kusindikizwa. Anasemaje Achieng?
Naunga mkono kauli kuwa teknolojia imefanikisha na kuchangisha maendeleo nchini, kwa sababu tunapozungumzia mawasiliano, siku hizi mawasiliano imekuwa rahisi, si kama hapo kitambo kulikuwa na wale waliokuwa wakitumwa kupeleka barua sehemu mbalimbali na walikuwa wanatumia muda mwingi ili kufikisha ujumbe, lakini kwa wakati huu unaweza wasiliana na yule aliye mbali na kuwasiliana kwa urahisi.
Wala sana, asante sana mtazamaji, nazidi kupendeza zaidi. Shukran zaidi mchango wako kwenye KBC Channel 1 na KBC uweze kupata mengi zaidi. Unasemaje mbunge?
Bado ninapinga mada inayosema ya kwamba teknolojia imeleta manufaa, bali inasema teknolojia imeleta madhara. Tunapoangalia kwa upande wa kupeleka ujumbe, unapata watu wengi wamekuwa wazembe kwa sababu ya teknolojia. Imeleta uzembe ambayo inaleta uzito wa mwili. Unapata watu wanakuwa wazito, hawawezi tembea kwa sababu ya teknolojia. Hivyo inachangia uzembe kwa jamii. Hivyo basi napinga kwamba teknolojia imeleta madhara mengi kuliko manufaa yake.
Haya, kukiwa na ongezeko wa matumizi ya dijitali, hebu tusikilize. Je, ni kweli mnaweza kutii na kukubali kuwa misimamo yao ni ngangari na ni kweli? Toa maelezo yako kwa kina. Tupate yeyote yule.
Teknolojia imeweza kurahisisha mawasiliano. Kwa mfano, tunapotumia simu tamba, tunapata mazungumzo ya karibu na kwa haraka.
Mbunge, sindikiza hoja za mwenzako, maanake naona hapa kidagaa kitaweza kuoza iwapo hatuwezi kusindikiza swala hili. Endelea.
Mimi naunga mkono kuwa teknolojia imeleta manufaa mengi kuliko madhara, kama vile kwa vyombo vya usafiri. Teknolojia imefanya yani watu kusafiri safari mbalimbali kwa masafa mafupi, unaona, masafa yani mafupi sana. Tena mawasiliano yanafika kwa haraka, kama vile kutumia kama teknohama, kama simu hivyo. Tena redio inakupa taarifa, unaona, televisheni pia inakupa taarifa.
Anaeleza kiyakinifu kwamba katika mawasiliano tunaweza kuzungumza na wenzetu wanaoishi ughaibuni. Vile vile amesema katika uchukuzi, matumizi ya ndege, aeropleni zetu zipo, na hivyo basi amebainisha hivyo msimamo wake ni kuwa teknolojia ina manufaa. Mwasemaje? Hebu nisikilize kauli ya mbunge mwenzako.
Ningependa kupinga kauli kuwa teknolojia imeweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Hiyo si kweli kwa kuwa katika familia zetu unapoangalia watu wako katika nyumba moja, lakini huwa hawatangamani, hawapati kukutana katika sebule yao kuzungumza mambo yanayowaathiri katika familia yao. Pia ukienda mikahawani siku hizi unapata watu wameketi pamoja kwenye meza, ila hawazingatii hadi hicho chakula chao, wanaangalia tu simu ili kuweza kujikita katika mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ili wasiweze kuachwa nyuma.
Asante sana. Baada ya kusikiliza kauli hizo, hebu nipate mbunge huyu ana msimamo gani katika kuelezea na kusindikiza hoja hizi?
Ninapinga kuwa teknolojia imefanikisha na kuchangisha maendeleo nchini kwa sababu katika sekta ya usafiri tuna uvumbuzi wa mashine kama vile magari.
Ama magari ya moshi ambayo inatumia nguvu za umeme katika usafiri. Kwa hivyo napinga hiyo kauli.
Teknolojia inahusisha zana chungu tele na zana nyingi tu ambazo zinahitaji maarifa ya kisayansi kwa maendeleo yao.
Asante.
Lakini je, msimamo wenu na kauli yenu ya mwisho tunapokamilisha bunge la mwanafunzi, mwasemaje?
Ningependa kuunga mkono kuwa teknolojia imeweza kufaidi mambo ya usafiri kwa kuwa mfano kama ndege ni mfano wa teknolojia ambayo imewezesha mambo kuwa rahisi.
Mimi naunga mkono kuwa teknolojia imefanya manufaa mengi sana kuliko madhara yake, kama vile kuna kamera za siri hapa shuleni, na hivyo basi wanafunzi wanakuwa salama shuleni bila wasiwasi wote wa kuingililiwa. Unaona, tunasoma salama maana za kamera za siri.
Hewa la zaidi. Baada ya kusikiliza kauli hizi, msimamo wenu wa mwisho ni upi, tukiangalia pia hoja zenu za mwisho?
Haya, bado katika teknolojia kuleta maendeleo nchini, kauli yangu napinga hiyo kauli kwa kuwa ukiangalia katika mitandao siku hizi utapata kuwa watu wanaeneza mambo ambayo sio kweli, wanapotosha watu kwa kuambia mambo ambayo hawayaelewi, hawana msimamo wa kweli, inaeneza pia propaganda. Ukiangalia msimu uliopita haswa ule wa uchaguzi wa viongozi wetu, utapata watu walikuwa wanasema mambo kuhusu viongozi wao na ambayo inasababisha uhasama na uadui baina ya watu wenye kuunga mikono vyama tofauti vya kisiasa.
Barabara mtazamaji, umekwisha sikiliza kauli za wanafunzi hawa. Hawa ndio wabunge na ndio viongozi wa siku zijazo. Lakini kabla ya hapo, umesikiliza kauli zao kuhusu maarifa haya ya kisayansi. Mtazamaji, ewe mwanafunzi, ikiwa hii ni insha ya kiuamilifu na insha ya mjadala, yahitaji uelewe fika kuwa zipo hasara na faida. Unapojadili, onesha misimamo yako na kisha uoneshe fika kuwa una hoja zilizopevu na za kuweza kuafiki matokeo ya insha yako. Mengi zaidi utasikiliza majaji ambao watuweza kupambanua na kutueleza fika na kina kuhusu mada hii. Usiende mbali, tukirudi tunafanya chemsha bongo. Hakika mtazamaji, tumeingia kwenye kitengo chako cha chemsha bongo. Hii ni sehemu ambayo inamchangamsha mwanafunzi na siku zote kumvuta kwenye taswira za kuweza kupambanua na kuweza kujua fika kuhusu yale anayoyashughulikia. Hii ni sehemu ya matumizi ya lugha, sarufi na kijumla tu utambuzi wa maswali. Nikianza kwa swali la kwanza upande wangu kama kawaida, hii ni sehemu ya Kenya. Upande huu leo tupo Sudan Kusini. Tujui yepi atakaweza kutokea kule Sudan Kusini. Tuanze na Kenya leo. Mgeni njoo mwenyeji apone. Swali la kwanza, ningependa uweze kutunga sentensi mbili kubainisha maana mbili za neno koo.
Koo hizi zilichinja koo na zikawapika.
Koo zilichinja koo. Ukimaanisha koo ya kwanza ni maana gani?
Jamii moja, wingi wa ukoo.
Aha. Oh, wingi wa ukoo. Aha, ukoo fulani, koo zile zilichinja.
Na koo hiyo kumaanisha kuku ule wa ni ambaye hajui ku hiyo sasa.
Oh. Yaani yule kuku wa jinsia ya kike yule, sio?
Hajui ku ina.
Aha. Kwa hivyo maana ya kwanza koo kumaanisha kuku, koo kumaanisha ile ngeli ya uzi na saba au mlango, sio? Asante sana, makofi. Sadakta. Swali la pili, tunga sentensi mbili, sentensi moja tu, kutofautisha vuta na futa.
Nilivuta kabati.
Nilivuta ama nilifuta?
Nilivuta.
Vuta yani sauti guna, sio? Ehe.
Alipokuwa anafuta kitabu.
Sadakta, makofi kwake. Sahihisha sentensi hii. Ghorofa lile refu lilijengwa.
Ghorofa ile ndefu ilijengwa.
Ghorofa ile ndefu ilijengwa. Ngeli gani?
Ngeli ya izi.
Makofi kwake. Sadakta. Swali jingine. Kanusha sentensi hii. Kucheza kwake kulimkasirisha sinyorita. Naam.
Kutocheza kwake hakukumfurahisha Sinyorita.
Kutocheza kwake hakukumfurahisha sinyorita. Makofi. Swali jingine, huku ukitoa mifano mwafaka, eleza miundo ya majina katika ngeli ya lia.
Umbo la kwanza umba,
Umba,
mfano umbo,
umbo,
maumbo.
maumbo. Aha. Haya, napangusa kidevu. Upande mwingine unaweza kusaidiwa.
Muundo wa jima,
Muundo wa jima kuntu. Makofi kwake. Sentence tupatie nomino.
nomino jitu majitu.
Jitu majitu. Amegonga ndipo jamani, raha kwake. Haya, maswali mawili ya mwisho. Taja wizara mbili nchini unazozijua.
Wizara ya Elimu na Wizara ya Usalama.
Wizara ya elimu na wizara ya nini?
Usalama.
Haya, wanyama pori wapo chini ya wizara gani? Katika maoni hayo yako mazuri tu, wanyama pori wapo chini ya wizara gani?
Usalama.
Tena?
Usalama.
Usalama, maajabu hayo na miujiza. Mwingine amsaidie. Naam.
Wizara ya Utalii.
Wizara ya Utalii, makofi jamani. Bainisha kiima na yambwa tendewa kwa mabano kitondo katika sentensi ifuatayo. Huyu mzee alimnunulia Karori zawadi nyingi. Huyu mzee alimnunulia Karori zawadi nyingi.
Huyu mzee.
Huyu mzee kiima. Tuendelee.
Kitondo. Karori.
Makofi kwake. Swali la mwisho ni swala la mapisi, jiografia. Unajua vizuri sana. Nitajie mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi. Ili ni swali jepesi sana. Haya. Haya basi nisikilize ili tusikilize mtazamaji. Naona wamesemezana, wamepata suluhu safi. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi anaitwa nani?
Esther Passaris.
Esther Passaris amepata jamani, makofi. Asante sana mpenzi mtazamaji, kumbuka ni katika Chemsha Bongo umekwisha sikiliza maoni yao. Katika bunge la wanafunzi pia walikuwepo. Tusikilize kauli za majaji, tukianza na kaka Simiyu aka Kawa.
Asante sana kaka Mumanyi. Natumai wanafunzi wamejikaza sana haswa kwa bunge. Teknolojia ni pana, hivyo inafaa tufungue akili zetu, tuongelee mambo mengi haswa kwenye elimu, usafiri, ukulima, michezo, afya na kadhalika. Hivyo tukuze hoja zetu. Kazi umeifanya vizuri, natumai nitawapa nyinyi wote 50 50. Mmeshikana sana. Cha pili, ningependa kusema kuwa katika uandishi wa insha, ile swali inaweza kuwa ni swali la ibuka katika uandishi wa insha. Kama umeweza swali kama kujadili, hakikisha kuwa unaangalia pande zote mbili. Pande zote mbili, ukiangalia pande mmoja ama kushughulikia upande mmoja, inamaanisha utazidi alama 10. Tuhakikishe kuwa unaangalia pande zote mbili, kisha mwishoni, ya mwisho hakikisha kuwa umeonyesha msimamo. Pia swali kama hili linaweza kuja kwa njia tofauti. Swali likijikita katika teknohama, tafadhali tuwe makini. Teknohama na teknolojia kuna tofauti kidogo. Teknohama tunaongelea teknolojia ambayo inahusiana nini? Mawasiliano. Asante.
Asante sana. Umesikiliza kauli zake mwalimu Jaji Simiyu. Twende kwake Jaji Kikechi Kombo.
Unasemaje mwalimu?
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi, na kwa kweli unapata kwamba katika kitengo cha kwanza bunge la wanafunzi, wanafunzi walijikita na kuweza kuangalia hasa vigezo vya mjadala, ambapo waliweza, kuna wale waliounga na kuna wale waliopinga, na wakawa na mvutano mzuri, wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake, na lakini unapata kwamba wakajikita katika swali lenyewe ambapo teknolojia imefanikisha na kusababisha maendeleo makubwa nchini. Kwa hivyo walijikita katika dhana ya teknolojia, japo kama mwenzangu alivyosema walihitaji kupanua mawazo yao. Kwa hivyo kwa sababu kwamba walijikita mno katika kitengo cha mawasiliano, usafiri na vile vile hasa kwa upande wa kutazama labda filamu na kadhalika. Kwa hivyo kuna dhana nyingi na kwamba unapoangalia hasa unaporejelea hasa wizara mbalimbali hapa nchini Kenya, kwa sababu kwamba hizo ndizo zinaleta ni mafanikio na teknolojia katika zile wizara imefanikisha vipi maendeleo. Kwa mfano katika sekta ya kilimo, elimu, usafiri, ujenzi, utalii, biashara, uongozi, alafu kuna mawasiliano na pia katika sekta ya usalama. Natumai wanafunzi wakirejelea hivyo wanaweza kupanua hoja zao vizuri. Moja kwa moja swali hili huwa linajiri kama swali la pili la mjadala katika insha, na kutakuwa mwanafunzi akichagua lazima aweze kuangazia katika vitengo vyote viwili. Katika kitengo cha usurufi natumai wanafunzi wamejaribu, japo katika kitengo cha msamiati ambapo uliwaweza kuwauliza pia ukawepo na ngeli na ukanushaji, na wanafunzi wakajaribu, japo katika kitengo cha msamiati kidogo iliweza kuwapiga chenga, na kwamba uliwapa kuhusu tunga sentensi moja kutofautisha maana ya futa na vuta. Kwa hivyo futa ni kutoa kitu kilichowekwa ndani ya kingine, kususia ama kugomea kitu. Unaweza kutumia vibaya miliki, ondoa maji katika chombo, kitu kizito au filisi. Nayo vuta ni kuburuta kitu kwa nguvu, shawishi au kupeleka kitu kutoka kwa taifa moja hadi jingine. Koo, natumai koo yaweza kuwa njia ya chakula pale shingoni, labda ugonjwa unaoshikana kuathiri umio, alafu vile vile kuku jike kama walivyosema wanafunzi. Kwa hivyo mimi naona wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao, na naweza kuwapa kati ya 10, naweza kuwapa 7 juu ya 10. Nashukuru bingwa.
Makofi kwake jaji wetu. Imependeza zaidi mtazamaji. Kumbuka Mswahili anakuambia kuna mkate mgumu mbele ya chai. Kazi imekuwa nzuri sana na kila lililogumu lapata suluhu. Tukirudi tutakuwa tunafanya kwa kina zaidi tathmini ya uchambuzi kwa kina vitabu, kisha tuingie kwenye maswali ya fasihi. Usiende mbali. Asante sana mtazamaji, karibu sana katika mkumbo wetu wa fasihi. Ni sehemu ambayo inapendwa sana. Wanafunzi wamekwisha ingia katika uchambuzi, lakini kabla ya hapo lazima tuangalie kitabu cha wiki. Katika uchambuzi wetu katika fasihi leo tunaangalia mwongozo wa Bembea ya Maisha. Siku zote waandishi wanapochambua uhakiki kwa kina katika Bembea, ndugu mtazamaji, lazima ujue fika kuwa kuvisoma vitabu vina mwongozo wenye utaratibu unaowafaa wanafunzi wetu. Ukiangalia katika kazi hii, mwongozo wa Bembea ya Maisha, utagundua fika kwamba wameangazia kitabu hiki wakiangalia kwenye tamthilia hii kwa kina. Ndani pale mwandishi anashughulikia maudhui, ameangazia mbinu za uandishi na za lugha. Vile vile ameweza kutathmini kwa kina zaidi msamiati uliotumika kwa kila kiwango. Ni mwongozo unaopambanua na kutenga nafasi mwafaka kwa mwanafunzi kuweza kujua mbivu na mbichi katika kitabu. Je, mifano iliyotolewa Belele itamfaidi mwanafunzi? Angazia Bembea na mwongozo huu ulioandikwa kwa kina zaidi na ndugu Kikechi ili tuweze kupata picha zaidi. Usiende mbali. Ewala zaidi mtazamaji, lazima niingie sasa katika fasihi nisikilize. Nikigota gogo nitasikiliza mlio gani? Wamesoma vitabu, hebu watuchambulie. Embakasi he, Embaha, kidato cha nne he, kidato cha nne ha. Hapa ndipo lugha inapata mwangaza na nuru zaidi. Swali la kwanza, swali la isimu jamii. Tambua na ueleze kaida zozote tatu za lugha. Tambua na ueleze kaida zozote tatu za lugha.
Naona Bonuke pale mdomo namcheza vizuri sana, inamaanisha ana majibu. Malkia Bonuke, mtazamaji ni wako.
Kama mada itakuwa rasmi, lugha itakayotumika itakuwa rasmi, na ilhali kama mada itakuwa isiyo rasmi, lugha itakayotumika haitakuwa na ile urasmi sana. Pia kuna hali ya mtu mnyonge huongea na sauti ya unyonge, ama lugha atakayotumia itakuwa na.
Bonuke, kidogo nikukatize kalima. Tunapozungumzia kuhusu kutambua na kueleza kaida zozote tatu za lugha, mfano nikupe jinsia. Eleza jinsia ni kaida ya kwanza. Kaida ya pili, hali. Eleza. Kaida ya tatu, uhusiano. Eleza. Mambo kama hayo.
Uhusiano, iwapo ni marafiki, lugha ambayo itasheheni itakuwa ya mzaha, kutakuwa na utani mwingi kwa kuwa hao ni marafiki na wana mtangamano ambao ni uko sawa. Hakuna hapo lugha yoyote kama ingekuwa hapo ni ya baba na mtoto wake ambao lazima mtoto awe na lugha ya heshima kwa baba.
Asante sana. Hebu tambua sifa. Tambua sifa za msikilizaji mzuri. Tambua sifa za msikilizaji mzuri. Hebu nipate malkia hapo. Unaitwa nani jina lako binti?
Naitwa Purity Kwamboka.
Haya, Purity Kwamboka, tueleze zaidi sifa za msikilizaji mzuri.
Msikilizaji mzuri anafaa kuwa na mahali ambapo ananakili yale ambayo anayasikiza.
Cha.
Msikilizaji mzuri anatumia ishara, as in anafanya
Naam. Azin. Naam.
ana nod and
Ana nod, nod ni nini? Sasa. Ana nod, anaitikia, anakubali.
ama anauliza maswali
Ama anauliza maswali, eleza hivyo, eh?
hivyo.
Sifa ya pili ya msikilizaji mzuri.
Msikilizaji bora pia anaweza kuketi au kusimama wakati anaposikia usingizi, unaweza kusimama ndiposa uweze kusikiliza vizuri.
Haya basi, swali jingine. Tathmini umuhimu wa usimulizi wa Pete katika kuijenga riwaya Chozi la Heri. Tathmini umuhimu wa usimulizi wa Pete katika kuijenga riwaya ya Chozi la Heri.
Ametumika kukashifu dhidi ya matendo hasi kama vile kuavya mimba ambayo inayompelekea kupelekwa hadi hospitalini anaugua. Na pia ametumika kuonyesha ubaguzi wa kijinsia kama vile mamake na wajomba wake wanamuoza kwa mzee Fungo ili mamake aweze kuwaelimisha au nduguze.
Haya basi, swali la mwisho. Rasta, tuambie bwana. Rasta, tuambie bwana. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Rasta, tuambie bwana. Weka hilo dondoo katika muktadha wake. Haya. Niambie hapa, nimemkamata mtu hapa. Ehe.
Haya
Ni maneno ya nani hapa? Njambi amelivalia njuga hili swali.
ni maneno ya wanafunzi.
Ehe, wa shule gani? Napenda sana namna unavyojizatiti.
Haya ni maneno ya wanafunzi ambapo Samueli
Shule gani hii? Hii shule inaitwaje? Msaidie jamani. Inaitwa Busu Kalala. Inaitwaje? Ah, tuendelee.
walikuwa wanamwambia Samueli ama Samueli.
Kwa kimwambia nani? Samueli Matandiko, sio?
Naam.
Ah, acha kunichanganya. Naam.
Ilikuwa baada ya yeye kutoka ofisini mwa mwalimu mkuu na alikuwa amepata matokeo yake na wanafunzi walikuwa wanamwambia aweze kuwaonyesha alikuwa amepata nini katika mtihani wake.
Marafiki wanaomjua walimtaka awaeleze alama zake, sio? Sadakta zaidi, makofi kwake Njambi. Imekuwa ni furaha isiyo kifani mtazamaji, imekuwa ni patashika nguo kuchanika, si sononeko tena, kwa sababu wanafunzi hawa wamekwisha jiandaa, wamekwisha panda pantosha, ni kuvuna pankwisha. Tusikilize jaji wanasemaje. Jaji Papa na Simiyu aka Kawa.
Samahani Jaji Simiyu. Asante Bwana Momanyi.
Naam baba,
Natumai wanafunzi katika isimu jamii kuna kazi, kazi ipo.
kazi ipo sana katika isimu.
Kazi ipo, naelekeza Bwana Mlama na wenzake ama jeshi lake wapige hawa wasichana msasa vizuri sana kabla mtihani wa kitaifa.
Kweli kweli.
Katika karatasi ya tatu, tafadhali ningependa kuwahimiza wanafunzi wale wahusika wadogo katika Chozi la Heri, wale wahusika wadogo tuwatilie maanani sana. Hii kitabu kimetainiwa kwa muda mrefu, hivyo sasa hivi watahini wengi wataenda kwa wale wahusika wadogo. Hapo ndio kuna dondoo na hao ndio watatainiwa. Hivyo tujipange vizuri, tujiandae vizuri kwa hao wahusika wadogo, haswa wale wa masimulizi. Asante Bwana Momanyi.
Asante sana kuishasikiliza kauli zake mwalimu Simiyu. Tupate kauli zake mwalimu Kikechi.
Safi, nashukuru sana bingwa Mathias Momanyi, na pata kwamba katika kitengo hiki ambapo wanafunzi kumradhi wamesairiwa katika aina mbili ya maswali, yaani maswali ya isimu jamii ambayo inajiri katika karatasi ya pili, na tena wakasairiwa maswali kutoka katika nini, katika fasihi, ambapo wamewauliza maswali kutoka katika hadithi fupi na kutoka katika kitabu cha Chozi la Heri, yaani riwaya. Naam, kwa hivyo ulipowauliza wanafunzi kuhusu kaida, tambua na ueleze kaida zozote tatu za lugha.
Naam.
Kaida kwanza walipaswa kufahamu ni msamiati unaoashiria nini, kanuni au sheria, yaani mambo yanayoathiri mawasiliano ya watu katika jamii.
Sheria.
Kwa hivyo kanuni hizo ndio paswa kwanza ulielewa na ukawaeleza vizuri, na kwamba waliweza kufafanua kwa njia inayostahiki, yaani hali ya mtu, uhusiano, umri, elimu, jinsia na kadhalika.
Ewala.
Kwa hivyo kwa mfano unapoangalia jinsia, lugha ya jinsia hubadilika kutegemea nini? Kutegemea jinsia. Kwa mfano unapoangalia jinsia ya kike inazungumzia, kuna masuala ambayo wanapenda kuzungumzia kama mapambo, labda kuzungumzia mavazi, malezi na masuala mengine. Lakini kwamba wanaume nao huenda wakawa wanazungumzia swala la michezo, la magari, siasa na kadhalika. Kwa hivyo tena kwamba unapoangalia ile toni wanayotumia ni lugha yao ya jinsia ya kike huwa ni ina upole, lakini ya lugha ya kiume huwa ina ukali ndani yake. Uhusiano hasa lugha hubadilika kutegemea mahusiano ya wazungumzaji. Kwa mfano mwanafunzi na mwalimu, lugha itabadilika, mkubwa na mdogo, lugha yake itabadilika. Wenzirika, yani vijana wenyewe kwa wenyewe, upata kwamba lugha yao ni tofauti. Kwa hivyo lazima uweze kuangazia kaida hizo. Elimu ya mtu, upata kwamba mtu aliye na elimu ya juu, upata kwamba lugha anayotumia ni komavu kumshinda yule mwenye lugha duni. Tambua sifa za msikilizaji bora. Natumai wanafunzi wameeleza vizuri sana, wakatambua sifa za msikilizaji bora, ambapo anapaswa kuweza kumtazama mzungumzaji. Anaweza pia kunakili hoja muhimu ambazo mzungumzaji anazungumzia, kujibu maswali iwapo wapata kwamba hajaelewa. Pia anapaswa kuketi au kusimama ili kufanya nini? Ili kuweza kuweka akili yake, urazini wake uweze kumwangazia ni mzungumzaji. Kwa hivyo katika kitengo cha tathmini Chozi la Heri, tathmini umuhimu wa usimulizi wa Pete katika kujenga riwaya ya Chozi la Heri. Kwa hivyo pata kwamba walimfahamu mhusika huyu Pete, na wapata kwamba yeye hasa umuhimu wake umejiri vipi. Kwa hivyo umuhimu wa mhusika pia unapaswa kurejelea namna mhusika huyu alivyotangamana na wale wahusika wengine, posa aweze kujua umuhimu wake. Mfano mnapoangalia Pete ameonyesha shida zinazokumba ndoa. Kwa hivyo unaona kwamba kuna uaviaji, kuchimuza maudhui ya umaskini. Tumeona pia Pete amejenga maudhui ya utu, pia kuendeleza maudhui ya elimu miongoni mwa mengine. Nashukuru bingwa.
Shukran jazila mtazamaji, baada ya kusikiliza kauli za majaji, ujue fika kuwa Kasa Kinua Gando anatunga sheria na Kinua Gando kuna jambo. Sina budi kukomea hapo, labda nipate konzi ya maji kidogo.
Alafu nitakuwa nampisha Rashid Mwamkondo kwenye burudani. Itakuwa ni raha zaidi ya karaha. Usiende mbali. Hii ni Sanaa ya Kiswahili.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, baada ya kuweza kusoma mambo mengi tu sana, na tumeona wanafunzi hapa wakiweza kujadiliana kwa marefu na mafupi, tukiwa na wingi wa matumaini kwamba miaka ijayo watakapokuwa viongozi watakaa kwenye meza waweze kujadiliana maswala komavu. Vile vile pia umeweza kuona mtazamaji jinsi gani wanafunzi hawa wamenoa mabongo yao katika uchambuzi wa fasihi. Kama kuna kitu ambacho ulikuwa nakipenda nilipokuwa mwanafunzi katika shule ya upili ilikuwa ni fasihi. Vitabu ulikuwa navipenda sana wakati ule. Nakumbuka kama kitabu Mwisho wa Kosa, Kifo Kisimani na vitabu vingi, Waziri, Maradhi na hadithi nyingine. Yaani ilikuwa vimelala mtazamaji, lakini yote tisa. Kwa sasa tuingie kwenye mbwembwe. Nikisema mbwembwe, kuna mwanafunzi mmoja moto wa kuotea karibu anakuwa anatupatia densi, alafu tunaua tunafunga. Mtazamaji, kwa nini tuandike na mate ilhali wino huu hapa?
Ukudekeza kama mtoto, furaha unafurahia, ghafla ugeuka moto, machozi unalia. Mwembamba munene, wena pesa kama Dangote, penzi lijali umasikini, laweza penda mtu yoyote. Penzi sio somo, kasome kwa kitabu. Penzi imefanya Harmonize fukuzishe Mwarabu. Penzi yoyoyo limeleta kwa wanangu vita, siku hizi sioni, naishia kuwa like Isa hivyo, sio kupenda achana naye, nikupenda pendana naye, mambo sesi hayo baadaye, emu cheza ufurahi kama songi limekolea. Gongo ngongo inama baby, ngongo inama baby, kama tungi limekoza.
Toujours l'amour ebandaka na esengo, babizu, bakalin, bakado, ba je t'aime tout le temps. Maweleka wapi bebe na nga za présente, susi eleka wapi chéri na nga azali ye. Ntango nyonso olobelaka nga je t'aime. Baloba baseka o, baloba baseka o, nga na kolemba ete. Baloba baseka o, baloba baseka o, nga na kolemba ete. Chéri na nga aza kitoko, chéri na nga aza elengi trop. Chéri na nga aza kitoko, bebe na nga aza elengi trop. Parfois l'amour est compliqué, mais chérie à moi toujours romantique. Oh. Nakupenda mukoko, inama, bebe na nga ye, nalela yo. Oh. Ola inama.
Asa nionyeshe unanyongaje, nyonga, nyonga kibasike, nyonga kakibasike, nyonga kama kibasike, akiuno kifanye pedeli, nyonga nyonga kibasike, nyonga kakibasike, nyonga kama kibasike,
Nakupenda mukoko.
Nyonga nyonga kibasike, nyonga kakibasike, nyonga kama kibasike. Hebu cheza kagoma la kashikwa medadi analilili bia za kitonga kachanganya na nyagi yuko bwi lila.
Hotter than lava anytime, even in winter. Girl, let me see how you a bad, bad. Sipping while you sit down pon it, yeah, me inna that. So me say me, girl, let me see how you a bad, bad. Smoking on you, black it, yeah, me inna that. You so mad, girl, wine your body, yeah, bob for me, yeah, wine your body, yeah, bob for me. Girl, let me see how you a bad, bad. My thing when you wine your body, yeah, me inna that. I know she Want me and she know the mechanic. Top a top girl tonight you the baddest officially. On the left side I got my cup, on the right got the cali. Girl rock it, set it unconditionally. So me say, big man I leave the things done. Close your eyes, girl. Welcome to the Shatta Kingdom. Yeah, technically Gucci now look for wisdom. Big big up every girl from Japan to London. Ready for burn up warning, some boy splinter. Big up bad girl in a real life, not Tinder. When the things hotter come like a sprinter. Hotter than lava anytime, even in winter. Girl, let me see how you a bad, bad. Sipping while you sit down pon the jammy in a that. So me say me girl, let me see how you a bad, bad. Smoking when you black it, black it, yeah, me in a that. You so mad, girl, wine your body, yeah, bob for me, yeah, wine your body, yeah, bob for me. Girl, let me see how you a bad, bad. My thing when you wine your body, yeah, me in a that, that. No matter, no matter where you come from. Big body girl, fresh, clean, drop it up down. No matter, no matter where you come from. Uptown or downtown, girl, kill from bottom.
Mtazamaji, imekuwa ni choko choko ya hapa na pale, tumechokoa chokoa katika Embakasi Girls na tumekwisha gundua kwamba choko choko mchokoe pweza, lakini Embakasi Girls utawaweza. Embakasi, Embakasi ha Form 4 Form 4 za imekuwa ni raha raha, kata kata, ni kata mpaka upate. Yani imekuwa ni furaha kubwa zaidi tukifanya mambo kama haya. Sanaa ya Kiswahili ni kubwa zaidi, imekuwa ndani, na hivyo kumbuke kwamba World Cup pia ipo ndani ya KBC. Ni furaha namna gani unapoondoka, tunasema kwamba waaga nao ndio wapata nao. Tupatane tena siku nyingine. Mie wako mtangazaji niite Double M mtu kwao, Mathias Momanyi. Cheers.
Semeni munaosema mabinti kiboko yao, mabinti kiboko yao, kwa kweli wametukosha. Semeni munayosema mabinti kiboko yao, Momanyi turudi tena tuendeleze sanaa. Semeni munaosema mabinti kiboko yao. Kutoka kwangu mtazamaji, nasema sina la ziada. Shukurani za dhati ni kwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Embakasi Secondary Girls. Asanteni sana walimu ambao mmewatayarisha wanafunzi hawa, majaji wetu Simiyu na vile vile pia Kechi Kikombo, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki kutoka Embakasi Girls Secondary School. Mwisho wa sanaa. Jina langu Rashid Mwamkondo.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe.